Wekundu wa Msimbazi Simba mbele ikiwa na ngao hiyo hapo. Huyu hapa Lunyasi akiwa anawasili katika dimba la Manungu Complex hapa mkoani Morogoro. Hivi ndivyo ambavyo mnyama Simba anavyoingia katika uwanja wa Manungu Complex kama ambavyo unashuhudia hivyo. Manungu hiyo tayari umekwisha kuwasili. Tuambie kwanza safari ilikuwaje na matarajio yako namna gani kuelekea kwenye mechi hiyo?
Bana, yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant, nimefarijika, nimefika salama. Leo nimekuja na Simba I Class. Simba I Class tumetulia mle ndani, tunatafuna tu Big G, tunakula mavidudu, madududu kibao yani. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, safari yetu ilikuwa safi, tumeingia salama pa Manungu, nia na mazumuni, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania nzima. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu, nimeingia Manungu salama bin Salmini na wenzangu wote wa Simba tuliokuja makundi mbalimbali kama ulivyoona, sio kamati ya Lombaya kiongozwa na kamati na Al-Qaeda basi na wenzake wengine wote na matawi mengine mengine kama ulivyoona Terminal na wengine. Kwa hiyo kwa kifupi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, safari yetu wote tumeingia salama, nia na mazumuni kuja kupata alama tatu. Leo ndo tumeanza ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo target yetu ni kupata alama tatu. Kwa hiyo namuomba sana Mwenyezi Mungu at least tupate alama tatu, hata kile kialfu chetu cha kule Tanga bado kiendelee kuwepo.
Target yenu ni alama tatu, mnadhani rahisi?
Ligi ndio imeanza. Mtibwa sio timu ya kubeza kivile. Mara nyingi unajua Mtibwa nao tukutana nao wanatumia sana maguvuguvu yao na nini, lakini kwa kupitia Robertinho Oliveira anajua target yetu, anajua na Simba tunahitaji kitu gani. Furaha bado iendelee kuzidi. Kwa hiyo na imani tutapata alama tatu pasi na shaka aina yote. Yani ndio target yetu wana Simba wote, kilichotuleta hapa ni alama tatu, huku tukimtanguliza Mungu wetu muumba mbingu na nchi kakaangu.
Mechi mbili za Tanga bila goli lolote. Hii ni ligi sasa, hakuna matuta, hakuna nini. Unasemaje pasi milioni?
Haijalishi unaangalia ulikuwa unakwenda kwa staili gani. Kule tulikwenda Goma la Vivo kucheza kwa Vivo na target ni kuondoka na ubao, na kweli tumeondoka na ubao. Kwenye mashindano kama haya, hatua ikifikia hii lolote likipatikana sawa, unashukuru Mungu. Hata ukiangalia jana kama ulifuatilia, nafikiri uliona Man City na vile vile Matuta naye akaondoka na zawadi tosha. Kwa hiyo Matuta sio kitu cha kubeza. Ukitaka kujua umuhimu wa Matuta waulize, muulize yule kipa watani wetu, mbona hakudaka hata moja? Ukitaka kujua umuhimu wa Matuta muulize kipa wa jamaa zetu watani wetu, je, mbona hajadaka hata penalti moja? Ndo football jinsi ilivyo.
Yes, wanasema alikuwa hatokei.
Ndio maana yake unajua mara nyingi kila mtu anakuwa na staili yake, na unajua sisi tushatoka kwenye maneno maneno, sasa hivi tuko kwenye vitendo. Na unajua mara nyingi mtoto mdogo halali na fedha huwa analala, mtoto mdogo yake nepi. Na tushaambiwa nyoka bebi kwenye tenga, ndo staili zenyewe ndo kama zile. Kwa hiyo wana Simba sisi target yetu sasa hivi kila walichokuwa nacho wao, kila walichokuwa nacho wao, walichokuwa na tamba tamba nacho kile. Walikuwa wakikutana na nyie hapa waandishi wa habari, wameleta yote, wameleta ngao, wameleta nini. Juzi wamekuiteni, naona ule ubao kaona kwa vile haupo, unajua kama vile mtu labda umepita umeifanya kuibiwa kitu Wakaona hapa haiwezekani kitu kienda hivi, waandishi watatuliza, je, ubao mbona tuoni? Kumbe ndo mnyama. Ahmed Ally kashaanza kuyakusanya yote. Kwa hiyo ninachowaambia tu wana Simba, dua tuna sala, tunabeba makombe yao yote waliowabeba sasa hivi. Hatumwi mtoto dukani, tumejipanga, tuna kila kitu sasa hivi. Tuko kamili kamili gado, tofauti na watu vile wanavyotu. Yani tumekamilika safari hii kakangu. Kwa wale wanaokumbuka ile miaka zamani kulikuwa kuna ile kabari njenje, kabari njenje unajua? Kabari njenje sisi tulikuwa mkate wa sia ile ndo tunaelewa. Kabari njenje unapigwa kabari afu vidole vinakuwa vinaning'inia, ndio ile ndo inaitwa kabari njenje, ndio tunakwenda nayo slogan yetu wa mwaka huu, kabari njenje, yani kabari mwanzo mwisho, kila walichokuwa nacho sisi tunaondoka nacho.
Vinaning'inia.
Omwa, hakuna kulalamika, hakuna si kwenda TFF kulalamikia ho TFF hii si hivi na hivi, wala maandamano mpaka Ikulu, tuna maligi si kwenda Zanzibar hakuna. Miaka miwili tumekaa kimya, tumetulia tuli, na wao watulie tuli, watulie tuli kama wanasubiria kunyolewa vile. Sisi tumejipanga kaka, tumejipanga, tuko kamili gado.
Sindano ingie.
We tulia, tutaona mwaka huu. Gandukeke gandukaka, ubaya ubaya, ubaya ubaya, ubaya ubwela.
Hapo hivyo.
Ubaya ubwela, ubaya unarudi.
Mtibwa wanasema kwamba leo wanataka kushusha thamani ya wachezaji wenu. Nyesi mnasema wachezaji wamesajiliwa kwa mihela mingi. Tajiri ametoa B3 na ushee huko. Wao wanataka kuonyesha kwamba hizo hela si chochote si lolote mkija hapa Complex Manungu.
Utayaona, utayaona. Utayaona kama sisi usajili wetu ule kanjunjuea watayaona leo.
Wenyewe hamna cha kuambia, wasubiri dakika 90.
Sisi bwana kuna timu za kutumiza kichwa bwana, sio timu za hapa sisi zitatumiza kichwa wapi bwana? Watajua leo, leo ndo wataanza. Leo ndo watu wataona ile Simba yetu ile ya burudani, ile Simba burudani ndo leo. Leo kama kawaida leo tutapiga pila miwa pasi sugar. Kwa hiyo hatuna wasiwasi. Pila miwa pasi sukari.
Wewe mnataka muondoke na Sky Guru au?
Sio na wasiwasi kaka. Leo tumejipanga, tuko faa, tuko moto kaka.
Shukrani, ngoja tuwapokee wao nao.
Pamoja pamoja wanyama kama unavyoona.